Makubwa na hata nikaanza kuelezea tutakesha hapa.
Amen.
Asante kwa kunikaribisha. Manake next week naona ndio itakuwa Sunday yangu ya mwisho, nitarudi bado. Kwa hiyo next week. Na mtabaki salama, Mungu azidi kuwabariki pia awainue, maana nimeona Mungu ametenda makuu.
Asante.
Azidi pia kutenda makuu ndani yenu, pia Mungu awainue mwende mbalimbali.
Amen. Amen. Asante mwanangu, barikiwe sana. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Pastor Ann Wanjiru. Nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nasikia nikiwa na furaha nikiwa nimeketi kwa nyumba ya Baba leo. Haleluya. Mahali kuna Roho wa Mungu, Mungu yuko.
Yes.
Mahali pale hapawezi kauka siku hata moja. Nimestuka kusikia babangu akisema ati usiku aliona maono, akaona miti imekauka. Na mimi pia nikiwa nimelala nikatolewa Ezekiel 37 kuanzia mstari wa 3, inasema mifupa mikavu.
Yes.
Nimesikia kustuka.
Amen.
Ukweli ni kwamba kuna Mungu mahali hapa.
Hallelujah.
Ningetaka nikwambie jambo, wewe uliye na shaka. Wakati niliingia hapa, niliingia kwa njia ya ajabu tu, kwa sababu mtumishi wa Bwana, kuna mama alikuwa anamhudumia, na through yule mama aliweza kuniona katika maono, na akamwambia kuna mama naona alikuwa kwako, na akaenda.
Yes. Yes. Mm.
Huyo mama ndiye nataka.
Yes.
Nataka nikwambie, nilistuka kusikia Mungu ananiita, mimi nakaa Kiembeni, ananiita huku, sijawahi kuja.
Mm. Yes.
Hata tuliingia huku watoto wangu wakaanza niuliza tunaenda wapi huku? Hatujawahi ona mahali kama hapa.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuwa na nguvu unaposikia neno la Bwana.
Mm.
Mtumishi wa Bwana aliniombea, aliniambia mambo ya ajabu sana, na kutoka hapo nikaanza kushiriki Prophetic Embassy.
Mm. Yes.
Nafikiri mnaijua Freedom TV kwa Prophet William.
Yes. Mm.
Mahali hapo mimi ni pastor na ninahubiri Morning Glory Friday, siku ya Friday mapema sana kila Friday.
Amen. Mm. Yes.
Ukiniangalia utanipata YouTube, utanipata TikTok, na najua mnanijua.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Toka mwaka uliokwisha nilikuja hapa na hakukuwa hivi.
Mm.
Mimi mwenyewe huwa naona, lakini huwa naona Facebook huwa naona kuna ng'ara mpaka natamani na si mimi niende pale nisimame niongee neno la Bwana.
Hey. Yes. Eh.
Kuna kutabiri mpendwa, neno la Bwana linahuisha.
Yes. Mm.
Mifupa ilikuwa mikavu, lakini kupitia neno la Bwana mifupa ikawa jeshi kubwa, mifupa ikaleta damu, mifupa ikaleta uhai, ikasimama ikamtumikia Mungu.
Mm-hmm. Uh-huh. Ah. Yes. Mm. Amen.
Haleluya! Nilikuja hapa nikiwa mfupa, lakini leo ninanena.
Yes. Mm. Hey.
Haleluya!
Yes.
Haijalishi uko mfupa gani wewe, haijalishi umetoka wapi ukiwa mfupa, nakwambia kuna kutabiri.
Glory. Hallelujah. Mm. Yeah.
Nabii tabiri.
Yes.
Baba anasema nini?
Yes.
Ni kwamba haleluya, mfupa ikasongeleana, ikainuka, ikawa jeshi la Bwana.
Mm. Yes. Mm. Yeah. Yes.
Leo sisi ni jeshi,
Mm. Uh-huh.
sisi ni jeshi la Bwana.
Uh-huh.
Haijalishi ukusoma.
Mm.
Nilisumbua mtumishi wa Bwana, namwambia mimi mjane, mimi mzee.
Yeah. Yeah.
Aliniambia hapana, inawezekana.
Yes. Yes.
Haleluya!
Mm.
Leo najulikana Kenya katika YouTube, wananijua.
Mm. Yes. Mm.
Sijali kujulikana sana, najali neno la Bwana likaenea ulimwengu mzima, tukahubiri neno la Bwana, ili mifupa mikavu Uhai, ikapokee nyama, ikapokee damu, ikasongeleane, mwili wa Kristo ujengwe, isimame ikiwa jeshi.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm. Yes. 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 Aha. Mm. Yes.
Haleluya!
Amina.
Ninawapenda, naweza ongea hapa. Haleluya! Nimekuja kumsalimia daddy.
Amen.
Mko na mtumishi wa maana,
Amen.
mko na mtumishi wa maana.
Hallelujah.
Inua tu mikono tu juu, mseme asante Yesu.
Oh, asante Yesu.
Kila mmoja aseme asante Yesu.
Oh, thank you, Jesus.
Sema tu asante kwa mtumishi wa Bwana.
Thank you, Father. We thank you, Lord, for the people of this Lord.
Mwambie Baba asante kwa mtumishi wa Bwana.
Thank you, Jehovah.
Asante kwa mtumishi mwema.
We thank you, mighty God.
Asante kwa mtumishi wa maana.
We thank you, King of Glory.
Si wengi wanafunga macho na kuona siri zako.
We thank you, Lord. Asante Bwana.
Si wengi wanaweza kuona hazina ya moyoni.
Oh, yes.
Si wengi wanaweza kuona ufunuo wa maisha yako.
Mm.
Si wengi wanaweza kukutoa mbali na kukuponya.
Oh, Bwana.
Magonjwa yaliondoka, kulikuwa na presha iliisha, nilikuwa ni kufa iliondoka, sukari ilikuwa ingie iliondoka.
Yes. Mm. Yes.
Pokea uponyaji wako, funguliwa mama, pona mama, amka uangaze neno la Bwana.
Yeah. Yes. Yes. Oh, yes.
Wewe sio mfupa tena, wewe sio mkavu tena.
Mm. Yes.
Baba amesema miti ilitoa matawi, kule kukauka kwa mazao kumeisha na kuna kuzaa.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Mungu akatukumbuke.
Amen.
Ninawapenda nyote, natamani tuwe na nyinyi kila siku.
Amen. Amen.
Msijali mko wachache.
Amen.
Tumeingia katika maombi, Roho wa Bwana akashuka. Vile ulishuka kwa watu milioni 5 wanaweza keti Kasarani na wajae, lakini roho akosekane.
Yes. Yes. Amen.
Lakini nyinyi watatu, wawili kwa nyumba ya Bwana, Shadrach, Meshaki na Abednego, Mungu yuko kati yenu, atazima kila moto unaokuchoma, atanena nawe, utafunguliwa na utabarikiwa.
Amen. Mm. Yes. Yeah. Yes. Mm. Hey. Yes. Yes.
Bwana abariki, mbarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tukufu kwa Bwana.
Amen. Sasa umesikia nikinena, msimama tu kwanza. Umesikia nikinena tunataka makanisa juu yao, si ndio? Nataka uinue mikono tu elekeze juu yao na utamke. Ikiwezekana unaweza simama. Inuke tu, uinue mikono, elekeze juu yao, tamke hayo makanisa nimetabiri ili yakapatikane katika jina la Yesu. Tamka, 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 tamka. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliyeinua altar ya Jerusalem, Mungu wa baraka, usiye na uchoyo katika kupeana vipawa, usiye na uchoyo katika kupeana makanisa. Tunatamka makanisa juu ya mtumishi wako Bwana Yesu. Natamka makanisa kule Dubai na kule Kiembeni. Tunatangaza chemichemi ya uhai, chemichemi ya neno lako, chemichemi ya neema. Ukasema funzeni wanafunzi nao watoke waende wafundishe. Hawa Bwana wamefika mahali pa kwenda kufundisha. Wanaposimama mbele ya umati, mfalme waonekane, wewe onekana ndani yao, julikana ndani yao, ponya wagonjwa, ponya viwete, ponya vipofu, ponya viziwi. Jehova, shusha unabii ndani yao, chochote watakachotabiri madhabahu, chochote watakachotabiri kule wanakwenda kikafanyike. Jehova, ninaomba kusiwa na vizuizi, ninaomba kusiwa na kung'ang'ana, ninaomba kusiwa na kuzuiliwa. Nenda wanangu mkanawiri, nenda wanangu mkainuliwe, nenda wanangu mkatende kazi ya Bwana. Na wanakawatumie wasaidizi, wanakawatumie wasaidizi, wanakawasaidie, wanakawasaidie, wanakawasaidie. Chukua manto, chukua manto kwa hii madhabahu, nenda na manto, nenda na anointing, nenda na moto, nenda na kibali. Rakanyandara maseke yakanyandara marararara shakandara mama. Take it! Take it! In the name of Jesus! Take it! Moto! Moto! Moto!
Nai, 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 nai. Rita musika saida. Kibali. Mutakanyaga nge na nyoka, lakini haitawadhuru. Mutapewa chakula chenye sumu, lakini hakitawaua. Nasema mkonge the conqueror. You are more than conqueror. You are more than conqueror. You are not just a woman, but you are servant of God. I give you power. Shakatara mama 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 mama. Wow. Tamka ulinzi juu ya ulinzi, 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 maana vita ni vingi katika huduma. Tamka ulinzi, tamka ulinzi, tamka ulinzi, tamka ulinzi. Thank you, Jesus. Yes. Yes. From today, never be the same again.
Kuanzia leo hautabaki jinsi ulivyo tena.
From today, never be the same again.
Kuanzia leo hautabaki jinsi ulivyo tena.
You can never come from the lake and go without water.
Hauwezi enda kwa ziwa na utoke bila kupata maji.
If you cannot carry it in your pocket, you will carry it from your clothes.
Kama hauwezi beba kwa mfuko wako, utabeba katika nguo yako,
Because your clothes is all over the power of the Lord.
kwa sababu nguo yako iko kila mahali.
You can carry it with your thoughts, with your mind.
Unaweza ibeba kwa
Let you carry this anointing.
wacha ukisibeba kwako.
Take it!
Chukua, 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 chukua.
Take it! Take it! Take it! Wanaopigana na nyinyi wakutane na Jehova wa Yerusalemu. Wanaopigana na nyinyi wakutane na Jehova wa Yerusalemu. Hakuna jambo mtalihitaji likatae.
Yes.
Hakuna njia mtaenda mkose wasaidizi. Ninasema hakuna njia, hakuna njia mtaingia mkose watu wa kuwasaidia.
Yes. Thank you, Jesus. Yes. Asante Yesu.
Mungu awape fedha ya kufanya miradi.
Yes.
Mungu awape connectors, destiny connectors.
Yes.
Destiny connectors.
Yes.
Sio wa Kenya peke yake, wakapatie hata wa Amerika, wapatie wa Dubai, hata Waarabu wa
Yes. Yes. Yes.